Ujumbe wa msikilizaji ameandika Kristo tumaini letu, anaitwa Gosbelt akiwa Rugaze, anaomba kuuliza mbona katekista hakomunishi?
Katekista anaweza kukomunisha, lakini anahitaji ruhusa rasmi kutoka kwa askofu. Manake katika parokia kama kuna shida, watu ni wengi na padri labda yuko mmoja peke yake na wanaokomunika ni wengi, na anapaswa kumaliza misa ile na kwenda misa ingine, basi hapo anaomba, tunampata mkomunishaji rasmi ambaye ni asiye wa kawaida. Hapo anakuwepo na katekista anayepitishwa kwa ajili ya maisha yake mazuri. Anaweza kuwa hata sio katekista, lakini mtu mwenye maisha mazuri yanayoeleweka, maisha ya mfano na kadhalika na kadhalika, anapata ruhusa, anakomunisha. La sivyo na masista ndio unaona unakomunisha, au wanapata kwa urahisi. Masista na mabradha wanapata urahisi hiyo ruhusa ya kukomunisha, lakini na wenyewe wanahitaji ruhusa. Vinginevyo mkomunishaji rasmi aliyeruhusiwa ni shemasi na padri.
Na ili katekista kuruhusiwa anakuwa na vigezo maalum ukiacha na ukatekista wake, au anakuwa na vigezo gani akiwa katekista, na pia anasimikwa au inakuwaje?
Vigezo rasmi ni kwamba licha ya kuwa katekista awe mtu anayekubalika kwa maisha yake. Sisi hatujui ndani yake kama ni mtakatifu au mdhambi, yeye anajua mwenyewe. Lakini walau kwa mbele ya watu wanamwona huyu ni mtu wa mfano. Hata akikomunisha pale wanaona kweli kazi inakwenda vizuri. Sio mtu ambaye maisha yake kule analewa nini nini na anamkuta altarini anakomunisha, hapana. Unanipata hapo? Hiyo ndio hasa, hiyo ndio muhimu sana.
Naam.
Ndio sababu nasema kwamba anaweza hata asiwe katekista, lakini mtu katika kijiji, katika parokia ile wanasema fulani huyu kwa kweli ana hadhi. Hivyo wanamuombea ruhusa na anakuja anapata vazi rasmi. Wanaweza kumfanyia na kumsimika wakitaka, ili kusudi watu wajue kwamba mtu huyu amepata hiyo cheo. Lakini hakuna daraja la kupewa ili uweze kukomunisha. Ingawa Baba Mtakatifu Francis alitaka kuamsha tena lile daraja la akolito la mtumikiaji, ambaye labda angempa vile vile na uwezo wa kukomunisha.